Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady bwana, akiwa na mpenzi wake Dark Stallion.
Dark Stallion, jina hana jina official. Sisi tunasema tu tunataja AK yake
Ambayo aliitwa na mpenzi wake.
Aliitwa na mpenzi wake. Sisi hatutaki shida.
Zari naona bwana anazidi kutupa picha fulani hivi ambazo ni amazing.
Picha za usiku wa mahabati. Usiku picha fulani makini sana.
Huu ni usiku eh?
Hiyo night kali. Unaona kidogo jamaa amejiachia nini, afu unaona mwanga unamulika machoni Zari, unaona kabisa kuna kitu alikuwa anaangalia kwenye mashine au kwenye PC yake.
Sasa wabongo bwana wamechokonoa hii picha. Unajua hii picha ameposti Snapchat.
Ya Snapchat najua mara nyingi siku hizi anakuwa anapitia kule, anazunguka kule kule, ushamfuata, wanakuwa anachukua kule mambo wanaleta huku.
Lakini wahuni Wanaleta Insta. Sasa wahuni bwana wamechukua hiyo picha na kuja na kupost, na huyu hapa akaja akasema say something nice. Huyu hapa akasema hapo boss lady kamuonesha Diamond kuwa hata akikosa epo atakula hata parachichi.
Kwa maana yake Apple ilikuwa ni Diamond. Kwa maana yake
Kwamba akikosa epo atakula hata parachichi.
anakula hata parachichi. Kwamba mimi yoyote atakayetokea mbele yangu na parachichi likikosekana, kula hata malimao, maisha ili yaende.
Hii comment imenichekesha sana. Eti Zari hapa anamuonesha Diamond kwamba akikosa epo atakula hata parachichi.
Hata maparachichi ili maisha yaende. Kwani shilingi ngapi? Hamna namna. Kwa sababu ndio unasikia kwamba simba akizidiwa anakula hadi nyasi. Kwa maana yake na yeye huyu hapa anamaanisha kwamba Zari the Boss Lady
Ndio maana watu wengine wanasema oh, mwili wa Zari upo kwa Dark Stallion lakini roho yake
ipo kwa Mondi. Lakini watu wamemfunua.
Lakini mwenyewe Zari alikataa.
Kama angekuwa anampenda Mondi si angebaki naye. Yeye mwenyewe kafanya interview mara mbili, kipindi amekuja Bongo na akasema kwamba mimi sipo na Diamond sasa hivi. Na Diamond mwenyewe akadhibitisha hilo kitu akasema sasa hivi Zari ana mahusiano yake, kwa hawezi kurudiana tena. Kila mtu sasa hivi amesha move on, anafanya shughuli zake zingine, maisha yaendelee. Ni watu na mambo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani huyu jamaa hana kwake? Mbona yeye huwa ni kwa Zari tu throughout? Mbona wasitembeleane kwa mzee?
Swali lakini point eh? Mwamba wanataka watu wajue kwake ni wapi. Yaani ukiona hivyo, yani wanataka wapaone kwamba ai, sasa kumbe Zari akapata mshikaji.
Hivi hii kitu hatujai kuongelea.
Kwamba sisi tulisema kwamba hivi mshikaji huenda Zari pia wanaenda kwake, tukasema au kama
Mara nyingi tukasema mara nyingi anaonekana Anashinda kwa Zari.
kwa Zari. Kwa hiyo tukasema kwamba labda jamaa na mke mwingine ndio maana hawezi kumpeleka kwenye nyumba ile, labda hadi anajipanga janue nyumba nyingine.
Sasa tajiri anakuwa na nyumba moja. Sasa anasema huyu jamani tajiri kinoma.
Tajiri ana nyumba moja tu ndugu yangu, nyumba moja tu, yani kama moyo, yani hivyo hivyo tu moja hivyo hivyo, kwa hiyo ikitoka imetoka. Hata mkuta nyumba kubwa moja tu inatosha hiyo hiyo. Au nyumba kama kijiji hivi, estate fulani hivi, bonge ya manyumba yapo mengi mengi. Sasa pale pale ndo mkuu pale ni mke wake, mkuu wa idara. Wote ingiaje unampeka Zari the Boss Lady. Ndio msikia Zari kapigwa kafumuliwa kule. Kaenda kavamia nanili nyumba za watu. Kwa hiyo lazima hapo kidogo heshima iwepo. Nitakuwa nakuja kwako mpaka pale nitakaponunua nyumba nyingine au nitakapojenga nyumba nyingine. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi anaenda tunamuona kwa Zari the Boss Lady.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kama Mnigeria tu jamani, wanapendaga sana vya mteremko. Nigeria wa nani yule? Wa Gigy Money.
Wa Nigeria wanapenda mseleleko. Ni wote au labda kwa sababu alimuona ile hunchu huncho kwa Gigy Money, baada alipepea kabisa, alienda mpaka sasa hajulikani kama atarudi tena Tanzania.
Unasemaje hivyo? Hunchu huncho.
Hunchu huncho alitembea kabisa mazima. Akasema ya nini tena kurudi Bongo, bora tu nitembee zangu kabisa, sitaki makuu na mtu.
Lakini alipotokaga hapa sasa alionekana tena yuko kwa
Yuko na watoto wengine, si ndio ile mseleleko? Wanataka maisha mseleleko. Wakamkwepa akabidi naye atembee. Sasa kwa sababu alionekana tena akiwa na madada anakula bata. Wasema sasa anaishi kwa nani sasa hivi? Ametoka kwa Gigi kaenda kwa madada. Inaonekana madada pia wana chumba chao, labda amepanga hata somewhere. Kwa hiyo inabidi jamaa akawa amejishikisha pale, alipoona maisha yamekuwa hapa hapana, tafia huko Tanzania, afu Gigi kashanipiga chini. Na yeye akabidi atembee zake.
Umeingia sawa kwamba mimi nasubiri.
Ongeza kwamba ewa, hivi ndo vitu tulivyokuwa tumevimisi jamani. Kwa sababu kwamba anasema kula raha Zari bwana. Kwa sababu kwamba Zari ana enjoy bwana. Kwa sababu kwamba mbona huyu kaka hamposti Zari kabisa hata kwenye status kweli? Sielewi mimi. Sasa status ya namba yake ya simu.
Nani? Status labda kwenye Insta story anamaanisha.
Huyu anasema kwamba Okay.
Lakini mwana anamposti sana.
Sasa Insta story huyu jamaa umeshapata account yake?
Kumbe huyu nani?
Yani kwamba mbona huyu jamaa huyu, mbona huyu kaka hamposti Zari?
Kumbe hamposti Zari. Nikajua Zari amposti ile bwana yake huyo. Nikasema Zari mwana amposti kila siku. Sasa akaunti yake haijulikani. Unaona ndo anamposti kila saa, kila muda, kila wakati, lakini hatumfahamu. Aliye ambaye anajua akaunti yake ndo atakuwa wa kwanza kutuletea taarifa. Lakini sisi kiukweli tumeshatafuta, tumetumia mbinu zetu, tumetumia ile hadi intelligence security service hakuna, yani ile ule upelelezi ule wa chini. Unatafuta mbinu za kijeshi zaidi hakuna, tumeshindwa, tukabidi sasa tuache. Nasema bana, hii akaunti ya mwamba haipatikani, inabidi tuache. Acha tu iendelee.
Huyu anasema kwamba nasubiri mimi Zari ajioe tena.
Sasa jiweje wakati ana bwana.
Sisi pale walisema eti kwa Kimbare jioaga.
Pete nini?
Ile pete nini?
Anaonyesha nini nini.
Tanzania aliendaga kasi.
Sasa tena mwisho wa siku akaja kuachana. Da, ila mambo haya.
Alafu ameachana hata tujamuona yani.
Alafu hajaonekana. Sasa ndio maana watu wanasema kwamba alijioa kwa sababu tulikuwa tumuoni. Kwa sababu kama kuposti viatu, mara miguu, mara nini, kifua, yani sura haionekani. Mtu anaweza kuposti hata mtu mgeni amekuja kwako kaposti. Sababu ndio maana watu wakina Mange Kimambi walimwandama sana akasema anajioa, bingwa kujioa, mara ni nini, mwisho wa siku mwamba akapotea kuonekana. Sio amekuja na mtu mwingine, yeye bora anamuonyesha live. Acha tuone.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba nalipenda hili dada basi tu. Kwa sababu kwamba neno moja kwao jamani, kwamba wataachana tu au kwa sababu kwamba something nice jamani. Kwa sababu kwamba Mama Tifa ame Huyu mwingine anasema kwamba ina maana mdomo ndo kwamba ina maana mdomo ndo hana lake jambo tena. Ana maana gani?
Mdomo.
Anasema kwamba ina maana mdomo ndo hana lake jambo tena, au ana maana domo.
Nahisi Diamond hana kitu cha kuongea, hana jambo tena hapo.
Sasa kwamba mdu huyo aache kuposti picha za chumbani bwana. Mwenzie ana watoto wakubwa sana.
Ni mwamba sasa hapo ndo akaposti au ni Zari?
Ni Zari kwamba aache kuposti picha za chumbani kwa sababu mwamba ana watoto wakubwa.
Zari pia.
Zari pia ana watoto wakubwa.
Wakubwa. Lakini mwamba hatujajua watoto wake. Mimi najua watoto wa Zari ndo wakubwa, kwa hiyo nitakuwa aache kuposti picha hizo za chumbani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.